Halo.
Radio Jambo vipi?
Salama sana.
Jioni yako inakupeleka aje Rasta?
Na nipeleka fiti brother.
Hapo sawa kabisa, chunga curfew usikupate nje eh.
Ndio hiyo buda.
Upelekwe quarantine hapo. Tunaona unataka kutoboa siri lakini
Bana.
dakika 3 hapo teke teke tusikie kama ni siri.
Jo, sasa unajua ni nini buda? Nilifanya mistake nyingine kubwa nikaza sasa na mama wa kambo.
Ah, ndugu.
Huyu mtoto huyu
Goja, goja, goja. Tulia, tulia, tulia ndugu. Unataka kutoboa siri yako ya kuzaa na mama wa kambo?
nataka nitoboe siri yangu sababu huyu mtu alikuja akakosana na mzee na alikuwa ameambia mzee huyo first born sio wake.
Eh. Uh-huh.
Na sasa imefikia mahali na mimi nataka huyo mtoto juu mzee already asha give up, mtoto si wake.
Wewe
Na sisi kama Waluhya mtoto hawezi potelea nje, so tutafanya aje nimlete?
hebu ngoja. Ngoja ngoja kidogo kabla mtoto aletwe. Sasa tuanze hii story vizuri ndio tupate kuelewa. Mzee wako ako hai.
Mzee wangu ako hai,
Mama yako mzazi ako hai.
mama wangu mzazi ako hai,
Na mama wa kambo ako hai.
mama kambo ako hai,
Huyu mama wa kambo ndo mke wa pili wa baba yako.
ni mke wa pili wa baba yangu, lakini hawakuwa wamezaa na yeye bado.
Eh.
Alafu wewe ulipatanaje na mama yako wa kambo ukazaa naye?
Mzee wakati alitoka town akamleta nyumbani na akamweka kwa boma yake kando, yeye akarudi town.
Eh. Eh. Mzee akarudi town.
Huyu mama ikawa anahangaika hapo, so mimi sikuwa najua nia yake ni gani, nikaona anaanza kunileta karibu karibu. Sasa ilibidi, yani nilichukia nimefikia hapo.
Kwa bahati mbaya ama kwa bahati ya kutaka?
Hiyo ilikuwa bahati mbaya.
Ah, kupiga mama wa kambo kuni unasema ni bahati mbaya.
Mama kambo.
Kuna venye alikuwa ananileta, nikashindwa nitafanya nini. Ukikosa nikaona nikikosa kufanya hivyo huenda ataambia mzee huyu kijana wako ananisumbua.
Eh.
Sasa ukatumia hii njia ingine pambane.
Sasa kupambana hiyo njia ingine naye ikawa hivyo venye ilikuwa bila kutarajia.
Eh. Mtoto.
Mtoto
Sasa huu mtoto ndio baba yako aliambiwa sio wake.
sasa, huyu mtoto wakati walikosana na mzee, akaambia mzee, huyu mtoto sio wako, hata nikienda hakuna kitu utanidai.
Aha. Eh. Kwa hivyo sasa hawako pamoja na baba yako?
Hawako pamoja na baba yangu, naye imefika wakati anaanza kunisumbua mambo na huyo mtoto, tutafanya aje juu yeye aeze akamlea.
Eh.
Mtoto mzee aliambiwa ni mtoto wa nani?
Hakuambiwa ni mtoto wa nani. Sasa anashindwa, huyu mtoto nataka nimpeleke kwa boma, nitaambia mzee aje, na mzee aliambiwa sio wake,
Mtoto ni wa kiume ama wa kike?
ni wa kiume.
Kwa hivyo sasa huyu mtoto wako wa kiume ako na miaka ngapi?
Sasa yako na miaka 6,
Na kutoka mama na mzee wa achane ni miaka ngapi?
sasa hizi imepita miaka 2.
Sasa wewe shida unataka kutobolea mzee hii siri kumwambia.
Nataka nitobolee mzee hii siri, ile mtoto akikuja kwa hiyo boma
Ajue ni mtoto wako.
ajue ni mtoto wangu na bado ni damu yake.
Okay.
Juu siwezi wacha mtoto apotelee nje na ni wangu.
Na sababu gani mzee alikosana na mamako wa kambo?
Hapo naye siwezi jua vizuri kabisa
Oh.
Oh, huoni labda ni juu yako.
yenye ilifanya wakakosana. Hapo ndio nilifichwa kabisa na sijaielewa mpaka wa leo.
Wewe unaona ni kama mzee ajui labda ni wewe ndio
Ulimu nini?
ulimslice. Wewe unaona ni kama mzee ajui ni wewe ulimnyang'anya bibi.
Zi.
Okay. Huyu mama wa kambo ako na miaka ngapi nikiuliza?
Haya.
Huyu mama wa kambo saya ako na 32.
Eh. Na wewe?
Mimi sasa niko na 28.
Oh, kalikuwa kama nyanga siku hiyo kalikuja.
Noma sana.
Ah, tinoma sana.
Mzee. He. Hata mama yako hakuwa anajua hii maneno mnafanya na mama yako mdogo.
Sasa mama yangu naye kuna biashara yenye alikuwa nayo kwa senta huko nyumbani.
Eh. Eh.
Sasa masaa yenye anakuja kwa hiyo boma ni masaa jioni sana, hata hawezi elewa nini inaendelea pale
Ni masaa. Wewe sasa ulikuwa unashinda mchana yote ukirombo sana mama wa kambo.
bana.
Yaani boma umegeuza boma ya baba yako kuwa boma yako.
Sasa nataka ajue
Kwa hivyo unataka mzee ajue.
juu mtoto lazima akuje.
Unataka mzee na mama wajue.
Nataka akuje na wote wajue, yeye mpaka mama yangu mzazi ajue huyu mtoto ni wangu. Juu already mzee ashai give up juu aliambiwa si wake na akawachana nayo.
Haya.
Na sasa unajua labda mzee wako anapenda kusikiza Radio Jambo, si ndio?
Mzee hapo ndio sijui huwa anapenda juu kuna mali yako sasa yuko kwa boma.
Lakini kuna watu wataweza mwambia. Kwa hivyo kama wanasikia, hebu mueleze tu direct saa hii.
Umwambie daddy, mom.
Sasa wacha nimwambie kama anasikia asikie.
Eh.
Dadi, mali huko huyo mtoto mwenye alikuwa wa bibi yako mdogo Ni wangu kijana yako, mimi ndio nilizaa na yeye. Na nataka huyu mtoto akuje kwa boma sababu bado ni damu yako. Mali huko kama unasikia usikie.
Ala. Na kama huyu kijana, wewe ndio kijana mkubwa kwa hiyo boma ama mdogo?
Mimi namba 3.
Kijana namba 3 hatari kabisa kushinda hata kijana nambari 1. Sikia vile unacheka.
Mimi namba 3.
Hivyo ndivyo ulikuwa unachekesha mama wa kambo ati.
Bana sasa
We unajua utatolewa kwa mpango ya shamba hapo hivi kwa boma, mzee atakutoa kabisa.
ingekuwa ya mbali ningewachana nayo, lakini sasa unaelewa mambo ya Waluhya, lazima mtu anafuatilia mtoto wake.
Na nikuulize, wewe umeoa?
Na mimi nimeoa saa hii.
Bibi yako anajua siri yako.
Bibi yangu yeye pia hajajua.
Na hutaki kutobolea bibi yako, hata ukileta mtoto atajua ametoka wapi.
Sasa hapo itabidi utengeneze maneno na yeye, nimwambie iko hivi na iko hivi. Je, hakuwahi ona huyo mama mdogo, ni wajuzi hata bado sijazaa na yeye.
Oh, yeye amekuja amepata kama mama mdogo ashatamba. Oh.
Haya, shikilia hapo basi.